Stage ambayo mtoto anafundishwa adabu kwamba watu wazima wanapoongea wewe kaa kimya, sio kwamba una suppress ile uhuru wa mtoto kujieleza, lakini ni swala zima la malezi na adabu. Itafikia wakati mtoto wa kike anakuwa karibu na baba na mtoto wa kiume anakuwa karibu na mama, alafu mtoto wa kiume anahama tena anarudi kwa baba. Kwa hiyo anaweza kaanza kuuliza hisia zake. Kadiri ya mila zetu, let's say kwamba zamani ilikuwa unaenda kwa bibi, kwa babu, kwa shangazi, lakini kutokana na maisha ya sasa unakuta mtoto anasoma shule ya msingi yuko boarding, unakuta mtoto anasoma sekondari. Kwa hiyo anaporudi nyumbani ni wakati wa kuongea, lakini aongee na wazazi wasiseme tu kwamba acha hiki. Mzazi amweleweshe taratibu na ampe nafasi ya kuongea, ila hakuna uhuru usiokuwa na mipaka.
Ni mipaka ipi ambayo inapaswa mzazi kama mzazi aweze kuifuata ama kuizingatia kwamba okay, vitu hivi mtoto anapaswa kupewa nafasi ya kujieleza na vitu hivi vingine hivi hapa mtoto anapaswa asipewe nafasi ya kujieleza kutokana na labda athari ambayo inaweza kawepo.
Hapo cha msingi kwanza ni adabu. Tulipokuwa mazingira nyumbani tunasema kwamba wakubwa wanapoongea weka kimya. Hiyo ni general. Lakini kikubwa hapo cha kujifunza ni kwamba mtoto anapokuwa kwa mfano elimu ya msingi atafundishwa vitu vya msingi. Anapokuwa sekondari atafundishwa mambo ya kujitunza kama mwanaume au mwanamke. Anapokuwa chuo atafundishwa mahusiano. Kwa hiyo swali lako ni zuri sana kwa faida ya watazamaji wetu kwamba mtoto asikatazwe kuongea, ila awe na mipaka yake ya kuongea. Anaongelea nini, umri gani, anaongea na nani, kwa faida ya nani.